Asante sana His Excellency the Governor of Meru, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto, maaskofu wetu wakuu ambao wako hapa, viongozi wa kanisa, familia ya ndugu yetu Julius Taitumu na antu inaba yote na antu betu bonthe ba Meru na Igembe particularly mugeni. Bwana asifiwe. Wala ameniona wasalimiwe juu ya Bwana asifiwe. Makanisa huku juu, Bwana asifiwe. Asanteni sana. Yangu ni machache sana. Mimi nikuja hapa kwa sababu ya urafiki. Your Excellency, TJ, tunamuita TJ Taitumu ni rafiki yangu sana, na hata nilikuwa nimempatia cheo akawa minister wangu wakati nilikuwa gavana wa Meru, alikuwa minister wangu wa barabara. Kwa hivyo hii msiba ulipotokea, nikaona ni vizuri nije nisimame na yeye na familia yake, kwa sababu hata yeye wiki mbili tatu ilipita alikuwa kwangu, because I had also lost my daughter, na nilikuwa na msiba. Na Your Excellency, asante sana kwa sababu wewe ulikuwa Mbaku, ulinipigia simu na ukatumana, na Deputy President alikuja mpaka nyumbani kuleta rambirambi zako. So nimesema asante sana kwa nyinyi wawili vile mlikuja kwangu. Kwa hivyo hivyo ndio hiyo spirit imenileta hapa, kwa sababu hata uwe mkubwa namna gani, kila mtu lazima awe na machozi siku moja, na ukiwa na machozi ni vizuri tuwe pamoja. Hii mzigo I've gone through it, it's not easy. So when we are together, tushikane mikono, then the pain becomes a bit less. So poleni sana, nimeleta rambirambi ya bibi yangu na familia yangu, tafadhali pokeeni, hawakuja kufika. Kwa sababu ya time, ngoja niseme hivi. Wakati tulikuwa tunafanya kazi hapa na TJ, alinifundisha sana taabu na shinda na siasa ya Igembe North, na kulikuwa na mashida mengi. Hii constituency iko na shinda zaidi ya constituency zingine zote za Meru, kwa sababu ndio wizi wa ng'ombe ni hapa, si ndio? Maji, this is the only constituency without any river. Hakuna mtu yoyote in Igembe North hapa hapa. Meru ingine yote pale tumetoka kuna title deed. Hapa kuna shashe moja ambayo haijapata title deed mpaka wa sasa. So nimefurahi vile naona mnafanya kazi. Tulijaribu sana wakati nilikuwa gavana, lakini hatukuwa na pesa nyingi. Tulianza lakini hatukumaliza. Kwa hivyo nilifurahi sana Mheshimiwa Muthoni uliposema maji, mambo ya maji. The best thing you have done for Meru people, Your Excellency, I'm talking to His Excellency. Kile kitu umetufanyia cha maana Meru hii, especially Igembe North, ni kupatia huyu kijana Eric Mugaa akiwa waziri wa maji, kwa sababu ile shinda kubwa hapa ni shinda ya maji. Si kusema hakuna maji hapa. Kuna, ukiona miti kuna maji. There's a lot of underground water in Igembe North, but we need that water to be used by the people. So kile tunakuomba Your Excellency, tafute hiyo kijana kwa sababu ni injinia wa maji, pesa atuongezee maji in Igembe North. Ya pili, na unafanya tayari. In fact, I was coming here, I counted 9 lorries ya polisi. Sijui walikuwa natoka wapi wakirudi upande wa Nairobi. Naambiwa wameleta training upande huu ya polisi wengi ili waonekane pahali ya wezi wa ng'ombe. I think we need a permanent solution ya hao wezi.
Kwa sababu hiyo ni wewe unaweza kulikuwa na kelele. So we need a permanent solution ya wezi wa ng'ombe. I was talking to Mheshimiwa the PS Kilemi. Hata watu wa ng'ombe si wakuwe na cooperative yao, kama vile unakuwa na cooperative ya ndiri na ingine, tu na cooperative ya ng'ombe ya nyama. Kwenye cooperative society wafanye kazi na serikali ili watalinda ng'ombe zao, because kila siku ng'ombe inachukuliwa, imeenda, imeletwa, watu wamekufa. I think tumechoka na hiyo story. Excellency, do something permanent, tumalize hiyo maneno. Title deed, sijui kwa nini viongozi wa kusema you have already done it. I was talking to some of your senior people last week. The chief land registrar Nyandoro akaniambia wako na title ready 51,000 ya watu wa Igembe. No, 57,000, governor nikumbusha. Hizo title ziko kwa ofisi Nairobi. Kwa nini haziletwi hapa? Watu wapatiwe matitle zao, waanze kazi zao. Na hiyo title ni Igembe North, Igembe Central na ingine Igembe South. So tafuta nafasi, Your Excellency, so that we just don't say two term, one term. Uje na title deed upatie watu, tuendeshe watu waone kwamba serikali inawakumbuka na inawafanyia maneno, si ndio? Sitaki kuongea maneno sana. Huyu gavana, mimi nilikuwa gavana, hata nilikuwa nafikiri nitafute term ingine kwa sababu yangu ilikuwa 5. Nilichaguliwa, halafu mkanifukuza baada ya miaka 5. Then I said, I think I should thank God because you gave me 5 years na ingine 5 nikiwa senator. Kwani kwa sababu Meru iko na watoto wengine wa Mumeru, mi nikae nyumbani nipatie wengine nafasi, si ndio? Giti kia ngavana tikakiri kia muntu ni kia Meru kana tiu. Watu wakupatia nafasi miaka 5, waambie ni asante. To mwanka ukara ugicoka ugicokaga, si ndio? Ndio nilisema kwa sababu mimi ni mzee wa Njuri Ncheke, ngoja niwekee huyu ndugu yetu mkono. Isaac Mutuma ni kijana yangu, kwa sababu tulikuwa kwa Njuri Ncheke na baba yake. Nandi imbwite nkamuriungia Meru, si ndio? Babu antu ba Igembe batwire guteta bukiuga anga butirari gikundi anga mbi, nandi mwathani naringire kiama kiawe bukwewa gikundi. Kama kwenda gutwira kitharimo nthiguru. Nataka kuona wale wanasema tuendelee na Mutuma, mikono juu nione. Sisi huko Imenti hatuna candidate wa gavana. Tigania hakuna candidate ya gavana. Nyinyi mko na kelele yenu hapa nyumbani tu. Mwathani akoboa gavana. Araburinga gituma kiai. Kabona siasa iria cia ntuntuguru. Muntu arumwa na kurira, atona kugita atia na kurira. Tafadhali hiyo mambo mbaya. Kinya mwathani omba kuthura ni bui. Si ndio? Mutuma is a man of God. Is a man of peace. This is the person we need so that Meru can be together and go ahead. Mimi sitaki kuongea zaidi hapo. Ya huyu mwingine, His Excellency, I don't think there's another person in Meru who knows William Ruto more than myself. Tuliingia mbunge, tulikuwa mbunge na yeye 1997. Ndio tulikuwa mbunge. Maore alitoka akatuacha. Tuliendelea na Ruto. There is no election which Ruto has ever lost. Hiyo miaka yote tangu aingie mpaka sasa, he has never lost an election. Hii ingine mnasema Jomo Kenyatta alikuwa hapo three terms. Moi akaingia four terms. Karibu karibu tano. Kibaki akaingia two term. Uhuru two terms.
Do you think Ruto is so foolish that at the end atakuwa one time aende nyumbani? Watu hawajui mtu. You don't know who you are dealing with. Kama alitushinda tukiwa kwa serikali, my friend, pangeni maendeleo kutoka 2028 mpaka 2032 mkiwa na yeye, because hiyo ingine ni kelele tunapiga few months, na hakuna president hajapigiwa kelele. I was there, I was a student, university student wakati wa Njomo, tulimpigia kelele sana. Then Moi akaja, Simiyu nilikuwa hapo, tukapiga kelele na akaendelea, si ndio? Kibaki akapigiwa yake, Uhuru, hata hii ingine ya Ruto hii ni kawaida. There is no president who we don't make noise at. And I'm happy the way he is strong. Yeye amesema, in fact, I'm happy you give me the job ya kuinua biashara Kenya. Mimi tuko na wewe. Hiyo njia umesema tuende Singapore, tuko hapo hapo. We'll do our best. I'm not in elective politics now, lakini nitafanya kazi na viongozi wengine wa Meru so that Meru, I work day and night to make sure that Meru does not disappear in the map of Kenya. To make sure that ara etagwo atia? Ararenywe kurira muti iguru kinya Mumiru ni akugita atia akurira. We are not saying we are better than the others, but we are not more foolish than the others. Kuna wengine wanataka kugawanya Meru, wengine anasema viongozi wetu si wa Meru, wengine murume. Igitarira campaign, when the campaign comes, that's when brother rises against brother, sister against sister, even the children against their fathers. But ni kelele tu inapita ya mwaka moja. Antu betu, there is no time since Kenya became independent and before when a Mumeru became a vice president of this country. Ni mwathani utuete kindi kia kinyau ari na ndabwiri mubira yune nkaira uria kwina ngoru akagitata akaingiria. Sasa mnapiga kelele ya nini? Mjui huyu mtu aliingia hapo namna gani? Si ndio? Now, Ruth, that's the biggest show of love which a president can give you. Kwa sababu ni kusema kama mambo iko mbaya and is not there, ni mtoto wenu atakuwa, si ndio? Ya gutigira mwana gintu kuwa rekethwa ntio mwana okwa na menyere njeriku, si kuna wengine angepatia. My friend, this is a very, very deep thing, a very deep show of friendship and love which President has showed you by giving you number 2 from Meru. Mi sitaki siasa ya ujinga. Andagira ngabukuburuma ntiguchwa kura karinya ndaburuma. Lakini sitaki kuona ujinga ukiendelea tukiwa hapa Meru. Are we together? Bwana nasema tuendelee na William Samoei Ruto, wainue mkono tuone. Wanasema kijana yetu gavana wa Meru M'Ethingia aendelee tuone, na ndugu yetu TJ Taitumu wainue tuone. Na nyinyi watu wa kanisa mmeniona, endeleeni kutuombea hii nchi, kelele irudi chini kidogo, watu wapate maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki.